Mrithi wa Barbara Gonzalez apewa miezi 6 Simba. Uongozi wa Simba jana Alhamisi ulimtangaza rasmi Imani Kajula kuwa ofisa mtendaji mkuu mpya kikosi hicho, akichukua nafasi iliyoachwa wazi na Barbara Gonzalez. Kajula amejiunga na Simba kama ofisa mtendaji mkuu akisaini mkataba miezi 6 kuitumikia nafasi hiyo mara baada ya Barbara kufikia uamuzi wa kujiuzulu mwezi Disemba mwaka jana. Ikumbukwe kuwa Disemba 10 mwaka jana Barbara alifikia uamuzi wa kujiuzulu nafasi yake ndani ya klabu hiyo. Barbara alihudumu kwenye nafasi ya CEO wa Simba kwa kipindi cha miaka miwili tangu alipochaguliwa Novemba 17 mwaka 2020, akichukua nafasi aliyekuwa CEO wao Senzo Mbatha aliyekuwa ametimkia Yanga. Katika kuwasilisha barua yake ya kujiuzulu, Barbara alitoa notisi ya mwezi mmoja kwa ajili ya kushiriki kuhakikisha kipindi kizuri cha mpito na makabidhiano na management mpya. Taarifa rasmi kutoka Simba ilieleza, tunamtangaza Imani Kajula kuwa mtendaji mkuu mpya wa Simba. Kabla kutangazwa kushika nafasi hiyo, Kajula alikuwa akihudumu kama hapa CEO wa EAG Group Tanzania tangu mwaka 2013, mkuu wa idara ya mawasiliano na masoko NMB tangu mwaka 2006 hadi mwaka 2013, mkurugenzi wa maendeleo ya biashara na masoko ya Tanzania Posta Benki 2003 hadi 2006 na meneja masoko wa CRDB.